I am not looking for someone to save me. All I want is for somebody to be at my side as I save myself. Takbir! Hamuko hapa kwa kuwa ati kuna mtu fulani atakuja wasave, lakini malengo yenu nyinyi, muna mtu ambaye lau akaa ubavuni mwenu akawapa direction, basi ni nyinyi vijana mtageuka kiajabu sana.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hivyo niko hapa mimi ku create awareness kwenu, kuwapa tools na vifaa ambavyo mwaweza mkageuka nyinyi. Na tusitukulieni muda mrefu akawa mtu katika mambo aliyokuwa akiyafanya, pengine akakata tamaa, akaona mambo kwake hayatageuka tena. Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Asema wale ambao wana kitu takwa ndani ya moyo wao, ndani ya nyoyo zao, wanapooneshwa ndia pale pale huiona ndia ile. That's why we are here. Mimi ni kutoa tools na ku create awareness kwenu nyinyi, ili katika goals zenu, kama mtu ampanga kitu ayotaka, basi kitu kile awe atakuwa na vifaa vya kumfikisha pale atakako. Mimi niko hapa kwa kinywa kipana kudeclare kama nyote nyinyi ni magenius.
Mashallah.
Nyote nyinyi ni watu ambao you are so capable, mwaweza kufanya chochote ambacho nyinyi mwataka. Muhuri huno ameupiga Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kama nyinyi nyote ni magenius. Asema nini ndani ya Mwenyezi Mungu? Asema ndani ya Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Huno ni muhuri Mwenyezi Mungu ameupiga na hakikisho kwa sisi tuko katika hali ya best form. Uko na best brain wewe, best ability, kila kitu chako hakina kasoro. Na huyo anaizungumza maneno hayo, auliza, atuuliza, atuambia, nani atakuwa na maneno ya kweli kuliko mimi? Mwenyezi Mungu asema, mimi nawaambia nyinyi, you are in your best form. Sasa swali laja, ikiwa mimi sote Mwenyezi Mungu ameapa kwa sisi hali ndivyo tulivyo. Sasa swali yaja, kwa nini haya ambayo mimi nalenga, au kwa nini mambo yangu ambavyo nayapanga hayawi vile ambavyo mfumo mimi nitakayo, vile ambavyo mimi nataka, kwa nini hayawi vile? Kuna vitu nataka kuwafahamisha. Nipa hili nikilenua hivi, sote twajua, sina haja ya kuwauliza, ni embe hili. Hili ni chungwa hili, na hii ni tangawizi. Tasema leo huu ustadhi ndio ataka tutia jikoni tupike. La, silo lilonileta hapa mimi. Hivi vitu hivi Mwenyezi Mungu hivi ameviprogram hivi. Chungwa ukipanda ni chungwa. Hii chungwa ikatamani iwe embe haiwezi kabisa, kwa kuwa chungwa ishakuwa programmed iwe chungwa, tangawizi iwe tangawizi. Siku itakapoamua tangawizi, nataka mimi Badili ya tangawizi ziwe zatoka tini zitoke juu kama machungwa, haiwezekani. Hino iko programmed, lakini binadamu, he is the programmer, yeye ndio ajiprogramu yeye maisha yake ataka nini.
Takbir.
Kwa hivyo hapa ndio leo kuja ku create awareness. Ikiwa mimi ni programa, sasa ikoje hii program naipanga vipi mimi? Kuna vitu ambavyo nataka kuvizungumza ambavyo mimi na wewe uko navyo. Kuna conscious mind, sasa tuanza programming, na kuna subconscious mind. Conscious mind nikiwafahamisha, nitatoa analogy ili haraka muweze kunifahamu mimi nazungumza nini. Tutukulie meli ambayo ndani ya meli ile yuko captain, captain yuko juu kule. Hapo hapo, wa alaikum salamu, kuna crews huku chini watu kwa directives ya nani? Ya captain juu. Huyu captain akitoa oda, akiwaambia wale crews chini, vekeni, lengeni upande wa north. Sasa atoa directive, hawa walioko chini huku hawana habari yoyote isipokuwa wanafuata amri tu. Wako ndani kule chini hawaoni kitu chochote. Captain atakavyosema hawa ndio watafuata. Kwa hivyo conscious mind yako ni wewe ndio captain wa maisha yako. Halafu kuna subconscious mind, ni akili iliyofitika. Hino akili iliyofitika, utakapotoa oda hapa juu kwenye mind yako, hino subconscious mind haijui wewe kheri yako wala zuri lako. Kama vile kwenye meli, yule captain atakapoilekeza meli yake ende ipandisha mwamba, akawapa oda hawa, lengeni sasa kiwango fulani, usukani uwekeni mahali fulani, wale watafuata hata kama itakwenda panda mwamba. Kwa hivyo shoti tufahamu hivi vitu viwili ambavyo uko navyo. Conscious mind yako utakaposema chochote, kitu hichi mimi siwezi, mimi hapa nishashindwa, subconscious mind itatukua hiyo message, ianze kujipanga. Mambo yote ambayo wewe huyawezi utayakuta ya surface katika maisha yako. Kwa hivyo uwe very careful, kitu gani una feed, information gani unaifeed subconscious mind yako. Manake hii subconscious mind haijui zuri kwako wewe wala haijui baya, itatekeleza vile ulivyofikiria. Kuwapa mfano ambao utakuwa na ufafanuzi zaidi ili muzidi kuifahamu hizi laws ambazo Mwenyezi Mungu amezipanga ya conscious mind ambao ndio captain, ndio wewe, na hii subconscious mind ndio akili ambayo yatukua utekelezaji wote. Niwape mfano mimi. Watu wawili wamekwenda bimatawa juu kabisa kule. Mfano wake ni kama ile force of gravity. Watu wale wawili, mmoja ndio shekhe wetu mkubwa hapa, wamesimama kwenye sakafu ghorofa 19 juu, na mmoja ni mlaunga, audhu billahi min dhalik. Sasa force of gravity, wale wakijitupa, force gravity haijui kama huyu akija akianguka akifa hapa msikiti wa Mbaruku hatuna tena imamu, haijui. They will fall Na wote they will hit the ground, na wote watakufa. Haijui force of gravity kheri yako na uzuri lako, haijui ati huyu mwema sana. Ndio ilivyo subconscious mind na fikra utakayoipa hapa juu. Utakapofikiria vovote wewe, basi ujue jambo lile litasurface ndani ya maisha yako. Mimi somo hili ni gumu sana, maths naona nitashindwa. Hakuna vengine vitakuwa, utashindwa tu. Mimi maradhi haya naona yataniua, hakuna la kukuweka tena. Subconscious mind itaanza kujipanga. Kila kitu ambacho kitakusababisha wewe uondoke duniani, hilo litakupata wewe, utaondoka kweli duniani. Manake umeshai command subconscious mind yako kwa kuwa hivyo ndivyo wewe utakavyo. Kwa hivyo siwezi kuondoka hapa kama vile Kibokoni jana tulikuwa kule juzi, lazima niwape take away.
Takbir.
Kule Kibokoni niliwapa 4 laws of success, sheria 4 ikiwa wewe wataka kufaulu. Hapa nawapa 4 si laws, ni package of success, na vile vile mambo manne.